Young Africans. Dosa, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, uko poa kabisa.
Salamba TV.
Eh.
Ha?
Ndio.
Piga kazi nyie.
Baya mno.
Moja ya TV ambayo watu wanasema moja mbili tatu, maneno mengi. Eh?
Umeona?
Hai bana, karibu sana.
Ah, asante sana. Wekundu wa Msimbazi Simba leo wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji na wameweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-1. Kwa jinsi ulivyoangalia Wekundu wa Msimbazi, unahisi ni nini kinakuaminisha kwamba Young Africans pekee itaendelea kuwa juu zaidi yao? Ikiwa kama shabiki wa Young Africans.
Unajua kilichonishangaza hapo, umeuliza swali la leo lakini umeweka na swali la jana. Sababu ukitaja Yanga unataja jana, ukitaja Simba unataja leo.
Ah, mimi sijataja kuhusu jana.
Eh?
Eh.
Umenianzia vigumu sana, yani mpaka najua nianzie wapi. Lakini anyway, football ni mchezo wa makosa. Unaposema sioni mtu wa kumshusha, unaposema huoni mtu wa kumuondoa Young Africans, maana yake umeondoa sheria 17 za mpira wa miguu. Sheria 17 za mpira wa miguu, ipo sheria moja ama kwenye kanuni zao wanasema football ni mchezo wa makosa. Ili ufungwe ni lazima mtu afanyaje? Afanye makosa. Kwa hiyo ili Yanga asishuke pale juu, ni lazima mimi na Salamba tukubaliane kwamba hakuna timu ya kumfunga Yanga. Na ili Yanga asishuke pale juu, ni lazima mimi na Salamba tukubaliane kwamba Yanga inaweza ikacheza dakika 90 bila kufanya makosa yote ndani ya dakika 90. Vinginevyo tutaamini kwamba Yanga kuna siku atapoteza, Yanga kuna siku atasuluhu, na Yanga kuna siku aidha aondoke kwa muda ama aondoke ama aendelee kukaa pale moja kwa moja. Kwa hiyo swali lako kwenye mantiki kwamba nani wa kumuondoa, yes, tusubiri muda na saa, ukifika tutajua nani wa kumuondoa.
Kwa jinsi sana unavyokiangalia kikosi chako Young Africans, unaona kuna mtu ambaye anaweza kamuondoa?
Ukiangalia mpinzani halisi wa Yanga ni Simba Sports Club. Mechi ya kwanza alitupa mechi nzuri, alitupa mechi bora, alitupa mechi ya kiushindani. Vile vile kwenye mechi ile kama sio mambo ya mwamuzi, basi pengine mpinzani angeweza kupata alama tatu. Kwa hiyo tusubiri secondary.
Kwa nini mpinzani asingeweza kupata alama tatu wakati kuna nyie ambao kulikuwa kuna movement ile ya Dube ambayo alikuwa anaenda kushinda?
Yes, tafsiri hapa ni mbili tofauti. Upande wa Simba wao walinufaika kufunga goli, lakini upande wetu ulikuwa ni kutengeneza nafasi. Aidha tungetengeneza penalty, na penalty always mara nyingi ni 50-50. Kwa hiyo unaweza ukapata ama usipate, lakini yeye mpinzani wetu alipata clear goli na mwamuzi akaona halikustahili kwa goli. Kwa hiyo mechi ya kwanza alitupa mechi nzuri, tusubiri mechi ya pili tuone nini atatupa. Kama ikitokea atatupa kama ya mara kwanza, maana yangu ni matokeo, basi naweza kusema hakuna wa kumshusha Yanga. Lakini vile vile tumeona mechi ya Yanga dhidi ya Azam ilikuwa ni mechi bora, mechi nzuri, mechi ambayo kama Yanga nao wasingekuwa makini wangepoteza. Kwa hiyo siwezi kujibu swali lako moja kwa moja hilo, nasubiri mpaka hizi mechi mbili tutakapokuwa tumezicheza, tunaweza tukaja tukafanya tathmini nani wa kumshusha Yanga au hakuna wa kumshusha Yanga.
Maneno ni mengi yalikuwepo baada ya Young Africans baada ya Wekundu wa Msimbazi kupata draw dhidi ya TRA United, kwamba wengi wakisema kwamba Simba ndio mabingwa sasa ni goodbye. Hii kwa upande wako Dosa inaonekana kama imeenda tofauti.
Of course mimi naamini football ni mchezo wa makosa na dunia nzima ndivyo inavyoamini hivyo. Kwa hiyo ukisema Yanga ameshachukua ubingwa maana yake ligi imeshakwisha. Ukisema Simba hawezi kuchukua ubingwa maana yake ligi imeshakwisha. Ligi ni marathons, Salamba. Yanga na mechi nyingi, vile vile ana mechi ngumu. Kwa hiyo kama ikitokea atashinda mechi zote, yeye atakuwa bingwa. Lakini vile vile pia tutampa asilimia kubwa ya kushinda ubingwa endapo akimfunga Simba mechi tatu, endapo akimfunga Azam katika raundi ya pili. Hizi mechi nyingine matumaini ni makubwa sana kuwafunga, na pia sioni wa kupata naye suluhu, lakini naamini mechi ya Simba na mechi ya Azam ni mechi ambayo inaweza ikanipa mimi tathmini sahihi kwamba Yanga anastahili kuwa bingwa, Yanga anastahili kuendelea kusubiri kuwa bingwa.
Ushindi huu wa Wekundu wa Msimbazi watani wenu wa 3-1 inaleta picha gani kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara? Inatoa taarifa gani?
Yes, imewapa morali kwa sababu unaona ni timu ambayo imetoka kupata sare mechi mbili mfululizo kwenye ligi kuu, lakini vile vile imeenda kupata sare kwenye mechi dhidi ya TRA, kwa sababu mimi siwezi nikaamini kwamba TRA anaweza kabatwa na Simba 100% alafu akaendelea kupata suluhu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba hawakuamka vizuri, Simba hawakuwa bora siku ile.
Yes, mbona unacheka?
Hamna.
Mimi naamini.
Sijakupinga.
Yes, mimi hapa naamini. Kwa hiyo Simba mchezo wa leo imewapa morali kuelekea ligi kuu, lakini vile vile imewapa morali kutengeneza timu yao, kurudisha hamasa, lakini vile vile tunaona kuna stofamu nyingi kwenye viongozi hao na viongozi hao. Kwa hiyo ushindi wa leo itapelekea baadhi ya mambo kuungana, na ushindi wa leo itapelekea Simba kurejesha matumaini yao kuelekea kwenye robo finali ya CRDB Bank Federation, lakini vile vile pia kwenye ligi kuu. Lakini ushindi wa leo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, na hapa Salamba, waambie watazamaji wako, moja ya timu ambayo inawapa ushindani mkubwa Simba Sports Club basi ni Dodoma Jiji. Leo ameshinda goli 3. Tafsiri ni nini? Tafsiri kwamba Simba tunaweza tukasema ana improvement kubwa sana kwenye kikosi chake. Vile vile ushindi wa leo pia Simba imekwenda kunogesha kombe la CRDB Bank Federation, kwa sababu wakati naangalia mechi Simba ametanguliwa goli moja, nikasema yes, kama ikiisha hivi naona kabisa kombe la CRDB Bank Federation likapoteza mvuto, lakini at the end Simba ameshinda. Yes, mvuto
Yaani kwa nini lipoteze mvuto? Kwa sababu ya wekundu wa Msimbazi kwamba wangetolewa.
kwa sababu mpinzani sahihi wa Yanga ni Simba Sports Club. Huwezi, yes.
Ha? Kulikuwa na mechi kali hapa kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC mwaka jana. Tukaona mechi kali zaidi ambayo watu wengi hawakutarajia, ile Young Africans dhidi ya Coastal Union. Pia hapo wekundu wa Msimbazi alikuwa tayari ameshatolewa na mvuto ulikuwepo.
Yani maana yangu licha kwamba Azam ni bora, lakini huwezi ukaondoa ushindani wa Simba vs Yanga. Ni ushindani ambao umedumu zaidi ya karne, ni ushindani ambao umeteka kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo kama ingetokea Simba ametolewa, of course mechi zingeendelea kuchezwa na mechi zingeendelea kuwa nzuri, lakini to me ningeamini kwamba ligi ingepoteza mvuto zaidi, lakini kwa kuwa Simba amekwenda, ngoja inyeshe tuone panapovuja. Yes, ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Dakika 45 na kipindi cha kwanza Dodoma Jiji waliweza kuondoka na ushindi 1-0 ambapo anaenda half time. Dakika za jioni wekundu wa Msimbazi wanaweza kupata magoli matatu ya haraka haraka. Ni wapi Dodoma Jiji walifeli kwamba defense yao kipindi cha pili ilikuwa imekwama?
Kuna tofauti mkubwa sana kati ya Simba na Dodoma Jiji. Naendelea kusema Dodoma Jiji huwa wanampa mechi kubwa Simba, mechi nzuri Simba, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya Dodoma Jiji na Simba Sports Club. Kosa la Dodoma ni kutangulia goli moja dhidi ya Simba alafu kumwambia Simba njoo. Mimi nakumbuka Simba ya kipindi cha pili inanikumbusha ile Barcelona akina Xavi, Iniesta, Busquets. Unapomwambia njoo nishambulie, basi atakutafutia kila mianya kufunge, kila mianya kusababishia athari ambazo zitapelekea kufanyaje, kupata goli. Kwa hiyo nimeona Dodoma kosa lao ni kukaa nyuma, lakini kama wangeendelea kuwapushi, kama wangeendelea kuwashambulia Simba, yes, naamini hata kama Simba angeshinda, lakini sio kwa kutawala mpira kiasi kile. Kwa hiyo Dodoma alikosa nidhamu kwa kukaa nyuma akiamini kwamba yes, goli moja linanitosha, Simba hapa hawezi kufurukuta. Lile ndio kosa lake. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu yenye mkakati, na vile vile Simba inajua historia ya Dodoma. Ni mechi ngumu, lakini bado anajua nyuma ya Dodoma kuna mtu ambaye anawapa nguvu, na ile ndio ilopelekea Simba kukaza buti kuelekea mwisho wa dakika kushinda goli 3-1 dhidi ya Dodoma.
Tumzungumzie Kasali ambapo wanasimba wengi wameonekana kama hawajalizishwa au hawajapendezwa na kiwango chake Kasali kwa siku za hivi karibuni, na wengine wakitamani Pimpin Kamara arejee haraka, wana tayari tushaona akaanza kufanya na mazoezi.
Hata mimi pia si muumini sana wa Kasali, moja ya kipa ambaye anafanya makosa makubwa sana, makosa mengi sana. Akipata timu ambayo inakupushi muda mwingi, akipata timu ambayo ina wachezaji wake waliokuwa quality, ni timu ambayo inaweza ikaadhibiwa kwa makosa ambayo anafanya goalkeeper kwa sare. Swala la Kamara kila mtu anajua, one of the best goalkeeper ambaye aliwahi kupita hapa kwenye ligi yetu. Sijui kama ameshaondoka ama bado yupo, lakini kama Simba ikihitaji goalkeeper na kama Kamara ana nafasi, huu ni wakati wa kumalizana nao. Ni kipa ambaye ni ndio miongoni mwa kipa ambaye amekuja kuleta upinzani dhidi ya GDDR. Kama bodi ya ligi, kama kamati ya tuzo zingeamua kutenda haki, basi msimu uliopita tungestahili kumuona Pimpin Kamara akiwa ni goalkeeper bora kwenye ligi yetu, akiwa ni goalkeeper mwenye save nyingi kwenye goli yetu, lakini kwa sababu ligi yetu ni ya kikwetu kwetu, tumeona kumkosea heshima Kamara, mwisho wa siku amekwenda kwenye majeraha bila kuwa na heshima yoyote. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo Simba wanahitajika kufanya maboresho ni eneo la goalkeeper, lakini eneo jingine ambalo Simba wanapaswa kufanya maboresho basi ni eneo ya goal scoring. Selemani Mwalimu sio mbaya, lakini ni mchezaji ambaye anahitaji mchezaji wa kuja kumpa ushindani zaidi ili kukuza kipaji chake, ili kukuza ubora wake, ili kukuza magoli yake. Kwangu mimi ni miongoni mwa mchezaji ambaye kuna nyakati anawachelewesha sana Simba kupata ushindi.
Kifungo cha Diarra ukingoni, wana Young Africans Sasa umelipokeaje hili?
Yes, ni swala ambalo limemuumiza kila mwana Yanga, tunajua ubora wake kila mwana Yanga.
Wewe hujakomea?
Nimejibu vizuri hapo?
Eh? Tuendelee, kila mwana Yanga.
Yes, kila mwana Yanga.
Na ukiwemo Dosa Yanga.
Kila mwana Yanga. Kila mwana Yanga ameumia kwa Diarra kufungiwa, lakini football ni mchezo wa nidhamu. Ukikosa nidhamu, na sio tu Diarra, mchezaji yote akikosa nidhamu, kama kuna sehemu ya kutoa adhabu basi anastahili kutoa adhabu. Lakini Diarra amekosa mechi tatu, mechi ambazo zilikuwa pia hazimuhitaji zaidi yeye kuliko vile watu wanavyodhani, kwa sababu mimi naamini mechi ya goli ya Yanga dhidi ya Pamba mimi naifahamu, mechi ya Yanga dhidi ya Prison alicheza nao mimi naifahamu, mechi ya Yanga dhidi ya TMA mimi naifahamu. Kwa hiyo angekuwepo asingekuwepo, matokeo yasingebadilika. Lakini jambo pekee na jambo la muhimu ni kushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Djigui Diarra amerudi salama na anaendelea kuitumikia timu yake.
Tumalize na hili, wanayanga wanadai Dosa ni mwekundu wa Msimbazi, Simba mwana Lunyas, lakini unajificha kwenye kivuli cha wanayanga.
Nikujibu au nisikujibu?
Nijibu, maana nimekuuliza.
Nitakujibu wakati mwingine.
Nijibu hapo hapo tumalizane Dosa. Ni kweli kwamba Dosa ni mwana Simba lakini ambaye anajificha kwenye kivuli cha watu wa Jangwani, wana Young Africans?
Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana lake la kusema, lakini ukweli wangu naujua mimi na Mungu wangu.
Sasa ndo wajibu. Ndio utuweke wazi hapa. Kama ulivyojiweka wazi Dosa Yanga.
Salamba TV. Ili swala ni la kisecret sana.
Kwa nini leo la siri?
Swala hili, yes.
Kumbe ni siri?
Swala hili klabu ya Yanga ina uongozi.
Kwa nini?
Ina kitengo. Yes, ina kitengo cha mashabiki, ina kitengo cha wanachama.
Sasa mimi nataka jibu moja kwamba Dosa Yanga ni mwana Yanga au mwana Simba?
Yes, ina kitengo. Mimi naweza nikakujibu mimi ni mwana Yanga, lakini watu wakakataa.
Unahisi kwa nini watu wanakataa hii kwamba Dosa Yanga sio mwana Yanga?
Tunatofautiana mitazamo. Na hata wewe kuna watu hawakukubali.
Kama mimi usinitolee mfano tena tu kwa upande wako.
Itoshe mimi kusema mimi ni Yanga. Yes, mimi ni Yanga.
Sio kwamba mwana Simba ambaye anajificha kwenye kivuli cha Yanga.
Sijajua kwa nini watu wanasema hivyo, lakini ni kwa sababu ya kimitazamo, tutaendelea kuheshimu mitazamo yao, lakini binafsi najua mimi ni shabiki wa timu gani, mimi ni mwanachama timu gani, na mimi nina mchango mkubwa kiasi gani kwenye timu yangu.
Kwenye timu yako. Na Mungu wako umemshirikisha hapa.
Na mimi muumini sana wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Bwana, Sadiqul Amin. Dosa ni mwana Yanga.
Mwananchi kabisa.
Mwananchi kabisa. Jezi ya njano.
Au ni kwa sababu nimevaa Manchester United?
Hapana, nilikuwa nataka tu kujua, maana nimeamua tu niwaakilishe kwamba sana.
Bahati mbaya sikubeba kadi ya wanachama, lakini yes, lakini ningetumia pia fursa hii kupitia Salamba TV kulionyesha dhahiri hili, lakini Mungu akitupa uhai, iwe ni kesho, iwe kesho kutwa, inshallah ukinitafuta tena nitatoka na kadi yangu ya wanachama.
Ya Yanga.
Wakati tunazungumza nitakuwa nasoma zile namba.
Thibitishie umma.
Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.